Yo, yo, what's up everybody? I am Tende Sei na hii ni AngoBiz TV, na leo nakuletea makala fupi ya mchezaji na ni mshindi wa kombe la dunia mwaka 2018, lakini pia ni mshindi wa pili na mwanafainali wa kombe la dunia mwaka 2022. Lakini haitoshi, pia alikuwa ni mshindi wa Golden Boot, tuzo ya mfungaji bora wa kombe la dunia mwaka 2022. Ni mchezaji ghali zaidi kwa sasa hivi na ni mchezaji ambaye ni mwenye kasi zaidi kwa kipindi hiki. Anaitwa KYLIAN MBAPPE almaarufu kama MBAPPE. KYLIAN MBAPPE Lottin alizaliwa mnamo Desemba 20 mwaka 1998 huko Paris, Ufaransa. Baba yake alikuwa ni mhamiaji kutokea Cameroon. Mama yake alikuwa ni mwanamke mwenye asili ya Algeria. MBAPPE alikulia katika kitongoji cha Bondy ndani ya jiji la Paris. MBAPPE alitambulika sana kwa uwezo wake wa kukimbia kwa spidi kubwa sana na umakini sana anapocheza mpira katika umri wake mdogo. Akiwa na miaka 6, MBAPPE alikuwa maarufu na stadi sana anapocheza na wenzake na kuonekana wa tofauti sana. MBAPPE alikuwa katika makuzi ya kucheza mpira ndani ya timu ya AS Bondy, timu ambayo inamilikiwa na baba yake na baba yake akiwa ndiyo kocha wa timu hiyo. Mnamo mwaka 2013, KYLIAN MBAPPE alijiunga na AS Monaco. MBAPPE alienda AS Monaco na kucheza katika timu za vijana za chini ya umri wa miaka 19 mpaka ilipofika mwaka 2015, KYLIAN MBAPPE akiwa na umri wa miaka 17 akacheza mechi yake ya kwanza na timu ya wakubwa ya AS Monaco. Msimu wa 2015 na 16 kwa KYLIAN MBAPPE ndio ulikuwa msimu wake wa kwanza AS Monaco, na hakupata nafasi kubwa sana ya kucheza katika ligi hiyo. MBAPPE alimaliza ligi akiwa na goli moja tu kwa sababu alipata nafasi ndogo sana ya kucheza. Msimu wa 2016-17 ndio ulikuwa msimu bora zaidi wa MBAPPE akiwa AS Monaco kwa sababu alifunga takriban magoli 15 na MBAPPE alikuwa ni mshindi wa pili au mfungaji wa pili wa klabu kwa magoli akiwa nyuma ya mchezaji wa timu hiyo hiyo AS Monaco Radamel Falcao. MBAPPE alisajiliwa na PSG Agosti 2017. MBAPPE alihamia PSG Agosti 2017 na ndani ya msimu huo huo PSG ilimsajili superstar wa Kibrazili Neymar. Wote wakaja kujumuika ndani ya PSG na hii ilimsaidia MBAPPE na ilisaidia PSG kiufupi kuweza kutengeneza nafasi kubwa ya kuweza kupata mataji ya ligi kuu ya Ufaransa. Kwani tangu ajiunge MBAPPE mwaka 2017 na Neymar alivyoingia PSG mwaka 2017, PSG ilichukua kombe 2017, 2018, 2018, 2019 na 2019, 2020. Mnamo 2018 na 19 MBAPPE aliongoza kwa idadi kubwa ya magoli. Miaka hiyo yote PSG ilichukua kombe la ligi na MBAPPE alikuwa ni mchezaji mwenye kupendwa kufuatiliwa zaidi kutokana na kiwango chake na spidi yake kubwa akiwa uwanjani. Mnamo mwaka 2021 PSG iliongoza orodha ya nyota wake na kumsajili superstar mwingine mwa Argentina Lionel Messi. Wachezaji hawa wote watatu, Lionel Messi, Neymar na KYLIAN MBAPPE, walikuwa ni kivutio kikubwa sana cha watu na mashabiki kutaka kuifuatilia PSG na kuona PSG inaweza ikafanikisha kuchukua nini na hao mastaa watatu. PSG iliendelea kushinda mataji yake ya ligi ya Ufaransa ambapo mwaka 2021-22 PSG ilichukua kombe la ligi, 2022-2023 PSG ilishinda tena na 2023 2024 PSG ilishinda tena kombe la ligi. Na ndani ya misimu yote hiyo kuanzia 21 mpaka 24, KYLIAN MBAPPE alikuwa akiibuka kama mchezaji bora wa ligi mnamo ndani ya misimu yote hiyo minne. Kufikia mwaka 2024 Februari, KYLIAN MBAPPE aliitisha mkutano na waandishi wa habari na kutangaza kwamba hatokuwepo ndani ya klabu ya PSG itakapofikiwa mwisho wa msimu wa mwaka 2024. KLYIAN MBAPPE aliondoka PSG mwisho wa msimu wa 2024 na kutangazwa kama mchezaji huru, na baada ya muda mfupi KLYIAN MBAPPE alitangazwa na REAL MADRID kama mchezaji wa timu hiyo. MBAPPE anaingia REAL MADRID kuja kutimiza ndoto zake, na zikiwa ni ndoto kama zilizokuwa ndoto za role model wake CRISTIANO RONALDO. MBAPPE anajitahidi kufuata nyendo zote ambazo CRISTIANO RONALDO alikuwa amepita. Hata ukiangalia namna ya utambulisho wa MBAPPE, namna alivyojitambulisha ndani ya uwanja wa Santiago Bernabeu, KLYIAN MBAPPE alitumia nyendo zile zile ambazo CRISTIANO RONALDO alizipita katika utambulisho wake ndani ya REAL MADRID mwaka 2009. Mimi ni Mtende Sei, endelea kufuatilia makala hizi na tutakuja na makala kali zaidi inayomhusu KLYIAN MBAPPE kuanzia hapa baada ya kutambulishwa na huko anapoelekea. Endelea kuifuatilia AngoBiz TV. Ciao.